Bwana, niko na NASSORO hapa na tunazungumza kile ambacho kimetokea hivi sasa. Yes, trending story, utambulisho wa Selemani Mwalimu siku ya tamasha la Simba Day, tamasha la 17, pia ilikuwa ni maadhimisho ya miaka 90 ya klabu ya Simba. Huyu mchezaji alitambulishwa kama mchezaji wa Simba ambaye ataenda kuitumikia Simba Sports Club nguvu moja kwa msimu wa mwaka 2026-27. Lakini hii leo, namaanisha siku ya leo, tunaamka asubuhi watu wakajua ni picha za AI, anaenda kuitumikia Young Africans msimu wa mwaka 2026-27. Yaani ametambulishwa Simba, anaenda kucheza Young Africans. NASSORO kwake anaizungumziaje hiyo? Niko naye hapa tukizungumza hayo yote. Pointi ya msingi nayo na nafasi ya kuachia maoni yako, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na J na R Mtita Unisex Saloon. Kauli mbiu yetu karibu upendeze, na hivi sasa tunazungumza tuko wazi kuanzia muda wa saa 2 asubuhi tulikupo wazi mpaka saa 4 usiku kila siku katika wiki katika matawi yetu yote. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Pia tutaenda kuizungumzia hapa dabi ya Kariakoo ambayo inapigwa kule visiwani Zanzibar. NASSORO, vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Tuwashukuru na Mtita TV, Mtita Saluni, kwa sababu bila wao watu sisi wasingetuona.
Yes. NASSORO bwana, mimi kilichonifanya ni kutafute bwana. Tulikuwa tukizungumza mara nyingi, ukawa unaniambia msemo wako mmoja nakumbuka, kuna mchezaji anacheza, ana train kwao ila anacheza kwetu. Sasa kwa akili yangu ya haraka haraka nikafikiria huyu anaweza ka Feisal Salum huyu. Leo tunaona kile kile ambacho kilichokuwa kinazungumzwa na NASSORO ndio caption iliyoandikwa chini pale kwenye picha ambayo imepostiwa na Young Africans. Kasema huyu NASSORO anajua mengi sana, huwaga sometimes anatuficha, anaamua kunyamaza kimya ili hizi surprise tuje kuziona sisi wenyewe baadaye. Bwana NASSORO, hata mimi umeshindwa kuniambia nje ya kamera.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi kuna asilimia nazionaga naongea. Hata ya Kilimugisha niliongeaga, lakini nitawaambia mashabiki zangu wanisamee, lilo dili alipo tena. Lilo dili alipo tena kwa sababu Yanga aliweka hela. Kuna wenzetu Waarabu wenzetu wamekuja wameweka nyingi zaidi yetu sisi. Kwa hiyo hata kuwepo Yanga Afrika.
Mbona Waarabu wenzenu?
Waarabu wenzetu.
Yanga Waarabu siku hizi.
Sasa kwa swala la Selemani Mwalimu, mimi nilikuwa najua.
Ndio.
Na sisi hapa watu tuliwapiga chenga mwili. Hii ndio kawaida ya Yanga Afrika, lazima wapige watu chenga mwili. Sisi tulivyokuwa tunazungumza anacheza kwao, lakini mchezaji wetu watu wengi, asilimia kubwa, mpaka wachambuzi wengi wakajua ni Feisal Toto Salum.
Ndio. Na mimi mwenyewe nikiwemo.
Si ushaelewa? Hawakujua kama nani? Selemani Mwalimu. Na jinsi kuja kwenda kuwaumiza, ujue kwa sababu Yanga si hatuwezi kufanya usajili mpaka tumalize bila kusikia milio upande wa Simba. Si ujue tunaipenda sana milio. Na uzuri leo milio imilika. Leo milio tumesikia. Ndio usajili tunaupenda sisi.
Ndio mambo mnayapenda Yanga.
Haya ndio mambo sisi haya tunayapenda. Kwa sababu Selemani Mwalimu ndio mchezaji peke yake duniani katambulishwa mara mbili kwa mwezi mmoja.
Sio mara tatu.
Mara mbili kwenye timu moja. Selemani Mwalimu alitambulishwa mara kwanza Simba. Wakaenda nayo Rwanda. Wydad wakasema hiyo huo utambulisho sasa tujui mchezaji wetu arudi. Selemani Mwalimu akarudi wapi?
Wydad.
Wydad. Simba Day. Simba kama kawaida yao. Surprise yao wakamtambulisha Selemani Mwalimu.
Macho kwenye skrini.
Macho kwenye skrini, macho kwenye video, akatambulishwa Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu kaongea vizuri. Jana majira ya saa 3 asubuhi Simba wakampokea Selemani Mwalimu. Na wakavuka naye maji, wakaenda naye Zanzibar. Mpaka jana mazoezi ya jioni wakafanya na Selemani Mwalimu. Ila saa 7 usiku anatambulishwa Yanga. Saa 7 usiku anatambulishwa Yanga. Huo ndio mafia. Ukisikia umafia ndio huo.
Huu ndio mafia wenyewe.
Huo ndio mafia.
Ukisikia Yanga kuna Perezi wa Afrika, Engineer Hersi ndio huyu.
Ndio huyu. Hao wamemtambulisha Simba, anacheza Yanga. Hii mwaka huu tumeleta mpya. Wamemtambulisha Simba, anacheza Yanga.
Kuna watu wazungumza sema Yanga wanapenda sana siasa. Huyu mchezaji walikuwa na uhitaji naye?
Ya, uhitaji wa Selemani Mwalimu upo. Babu Ali, ligi ya mwaka huu Zimepangwa dabo dabo sana. Kama huna msululu wa wachezaji wazuri, unaweza kwenda kupata aibu juu.
Ndio.
Si ushaelewa? Kwa mfano Yanga anacheza Jumamosi, Jumatano dabi. Akicheza Jumatano Yanga anacheza Jumamosi Ruangwa. Akitoka Jumamosi anacheza tena Jumatano Dar es Salaam. Akitoka Jumatano anacheza Jumamosi. Umeona mechi zilivyofuatana?
Siona.
Kama hauna quality ya wachezaji utapata shida. Kwa hiyo akaenda kusajiliwa Selemani Mwalimu. Kwa hiyo striker yoyote ataumia. Selemani anaingia, au utamuona leo Zanzibar anaweza kucheza Selemani Mwalimu. Ukaenda Ruangwa akacheza Shalulile, ukaja Dar es Salaam Imam Tule. Hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo wao watulie. Hiyo kazi ya wachezaji wengi sio wachache, kazi ya mwalimu wa Yanga.
Hiyo ndio utaangalia.
Nani aanze, nani asubiri.
Ila wote wako moto hao.
Yanga kama daladala, akishuka mtu anapanda mtu.
Ila Simba wanasemaje? Wao hawajaumizwa na Selemani Mwalimu kwenda Yanga, ila wanaumizwa na kutambulishwa pale taifa, kutambulishwa pale uwanja wa Uhuru. Wanasema tena Mwalimu ni mchezaji wa kawaida sana.
Babu Ali kama anakuambia wao hawajaumia kutambulishwa Selemani Mwalimu, wanapiga kelele za nini?
Kelele kwamba wamedanganywa, wanachoona wamedanganywa, yani kutambulishwa pale.
Kwa hiyo ndo kuumia sasa huko.
Ila kucheza Yanga wajua ni mchezaji wa kawaida.
Kuumia kuchagui eti sema Mwalimu kaenda Yanga mchezaji wa kawaida, ila kwa nini akatambulishwa Simba Day? Si hatujaumia kwenda Yanga, tumeumia kutambulishwa Simba Day. Sasa kuumia kuna design mbili. Ujue Babu Ali, mnavyowahoji waangalie ni siku ya leo mashabiki wa Simba wapo sawa. Sio mashabiki mpaka viongozi hawapo sawa. Ujue leo unaweza ukamkuta njiani anaongea peke yake ukajua labda crazy, kumbe hapana mawazo. Kwa hiyo mwavumilie kwa siku ya leo. Hawapo sawa. Wewe kasikilize, huyu anaimbia kivyake, huyu anaimba kivyake, huyu anaimba kivyake.
Kuna shabiki leo kashindwa kwenda kazini hata kufanya kazi.
Kuna mwanangu mmoja nimempigia simu asubuhi, babu vipi? Akaambia niache mwanangu leo hata chai haiwezi kupita.
Kwa mtu sasa bora angeachwa na mke wake, sio hii issue.
Ujue watu wanasemaje?
Kwani yani mpira unaweza kukuumiza hivyo?
Simba na Yanga wanasemaje? Wanapokonyana wachezaji. Sawa, wanapokonyana wachezaji, lakini hii kali zaidi hii.
Nataka kuniambia NASSORO wewe kwenye mpira siku nyingi, hii haijawahi kutokea.
Hii haijawahi kutokea. Hii haijawahi kutokea kwa sababu Simba na Yanga wanapokonyana wachezaji airport. Si ushaelewa? Simba na Yanga wanapokonyana wachezaji, sio mchezaji yupo kambini. Yaani dabi bado siku hii moja, hapo leo unapokonywa mchezaji haijatokea. Ujue sisi Selemani Mwalimu kila kitu kuhusu dabi ya kesho washaongea naye Simba.
Na mazoezi kafanya.
Kwa sababu mazoezi wamefanya naye. Na wewe unataka kujua sisi tuna watu, mimi nina clip humu kwenye simu yangu ya viongozi wa Simba baada ya Selemani Mwalimu kuondoka, wanaongea wanalalamika.
Na mbinu anazijua.
Babu Ali nikiweka hapa nitakuwa kosa la jinai nimelifanya. Lakini tuna unajua kila anachofanya Simba Babu Ali nakwambia sisi tunacho. Tukimaliza kuhojiana hapa nitakuwekea clip usikie.
Bwana. Sawa sawa. Sasa NASSORO, nataka nifahamu kitu kimoja bwana. Kwenye hii issue yani ya Selemani Mwalimu kwako unavyoiona inavyoendelea. Pengine watani zenu kipi wakifanye? Maana imekuwa misimu kadhaa mnachukua wachezaji kutoka kwao na imekuwa kama ikionekana lengo ni kuwavuruga, sio kwamba wachezaji mlikuwa mna uhitaji nao mkubwa kwa inavyoonekana kwenye macho.
Babu Ali kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nikiongeaga watu waamini. Babu Ali mimi ndo mtu wa kwanza kuongea kwenye media yako. Kuna mchezaji wanafanya naye mazoezi lakini mchezaji wetu. Si ushaelewa? Babu Ali nakwambia Yanga kabla hajamaliza wanamtambulisha mwingine.
Ah bwana NASSORO, mnacheza kwenye propaganda za kuwatoa dabi. Mnataka kuwatoa nje ya mchezo.
Sio dabi Babu Ali. Nimekwambia tena. Babu Ali kabla usajili hujafungwa
Watambulisha mwingine kutoka Simba au mchezaji kutoka sehemu nyingine.
wapo naye na wanafanya naye mazoezi.
Wapi, Azam au Simba?
Wakati ukifika Babu Ali utaongea. Wapo naye na wanafanya naye mazoezi, yupo mwingine.
Wa Simba.
Sijakwambia wa Simba tutajua wakati ukifika.
Simba anasema kuna comeback ya kibabe inakuja, mtakuja kulizana hapa.
Hakuna comeback wataofanya, sisi watulize.
Namba 10 anashuka Msimbazi pale.
Namba 10 nani wewe zungumza? Kelele nyingi si.
Namba oh, hujasikia namba 10 huku Mauzo ya jezi, wametengeneza kampeni ya mauzo ya jezi.
Basi ujue mashabiki wa Simba akili zao za kushikiwa. Leo kila shabiki wa Simba utasikia sisi tunaenda kupooza kwa Feitoto. Sisi tunaenda kupooza kwa Feitoto. Feitoto hayupo Yanga.
Mayele washatoka.
Sio nikuelewe, unanielewa? Feitoto hayupo? Hayupo Yanga. Feitoto ni mchezaji wa Azam. Sijakataa kama Feitoto sio mchezaji mzuri. Mimi namheshimu Feitoto kwenda kucheza mpira. Hilo akimchukua Feitoto B moja lazima ingie Yanga Afrika. Kwa hiyo sasa tujaumia kitu hapo. Si tushachukua mzigo. Si tunaumia nini?
Lakini kwenye usajili wenu si Feisal mlikuwa mnamhitaji?
Hakuna kiongozi wa Yanga alikwambia sisi tunamhitaji.
Mpaka sasa hivi inaonekana kwamba timu zote mbili Young Africans, Simba Sports Club zina shida kwenye namba 10.
Hapana. Yanga wametangaza watatambulisha mchezaji atovaa jezi namba 6. Hawajamtaja Feisal. Kwa hiyo tusubiri jezi namba 6 atakuja kuvaa nani? Akija kuvaa Mabula utasemaje?
Lakini Mabula hachezi kwao. Je, mnaosema si ana train kwao bado yupo mwingine?
Mimi nimekwambia sasa mimi sijahitaji Azam hata Simba.
Sema kuna watu wanafanya naye mazoezi.
Nimekwambia kuna mwingine wanafanya nayo mazoezi wa kwetu. Kabla usajili kufungwa tutatambulisha mwingine. Mimi niliongea kuna mafaa mazoezi atakuja kwetu. Kashakuja Selemani Mwalimu, si ndio? Leo naongea tena kuna mwingine.
Sasa anakuja kwenu.
Babu Ali, kuna maneno mimi naongeaga unaona mimi kama natania. Babu Ali, mimi nasemaga Engineer Hersi, akili ya Engineer Hersi moja, changanyisha viongozi wa Simba wote na bado hawamfikii. Hii ndio unakuja kuona kwa sababu Selemani Mwalimu Simba walishamuingiza kwenye mpango mpaka wa mechi ya dabi. Jana kuna kiongozi mmoja anaongea kwenye grupu lao. Tumefanya naye mpaka mipango ya dabi. Mpaka saa 3:30 usiku tupo naye kambini. Saa 4 tunasuka huyu bwana hayupo. Kwa hiyo maana sisi tunajua password za dabi za Simba.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.